Mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwangela anawakaribisha wananchi wote kushiriki uzinduzi wa mbio za Mwenge Kitaifa tarehe 2 mwezi wa 4 2019. Uzinduzi utafanyika katika viwanja vya Kimondo Foresti katika halmashauri ya wilaya Mbozi mkoani Songwe. Kauli mbiu: maji ni haki ya kila mtu, tutunze vyanzo vyake na tukumbuke kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Sherehe za Mwenge Kitaifa, mkesha mkubwa kuzindua mbio za Mwenge Kitaifa. Usikose.
Songwe oye! Vijana oye! Mapinduzi! Mheshimiwa mgeni wetu rasmi na waziri wa vijana, utamaduni, sanaa na michezo kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Balozi Ali Abeid Amani Karume, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali Nicodemus Mwangela, Naibu waziri ashughulikia masuala ya vijana kutoka Zanzibar Mheshimiwa Lulu Mshamu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wakurugenzi wa vijana mliopo, maafisa mbalimbali na katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Songwe, mwenyekiti wa vijana na wasilishaji wetu wote mliopo na vijana wenzangu wote, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Uje uzungumze na hadhara hii kubwa ya vijana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi yangu mimi kutengeneza mapito. Nitakuomba kwa dakika kadhaa kabla sijakuinua niweze kuzungumza na vijana wa Songwe nikiwa natayarisha njia yako, akiwepo Mufti, kazi ya shekhe ni kusababisha njia iwe nyeupe, akiwepo baba askofu, katekista naye anaweka mapito akae vizuri. Kwa mimi leo ni hawa wasaidizi, kabla sijakaribisha uje uzungumze. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee kabisa nataka nichukue fursa hii kuushukuru sana mkoa wa Songwe kwa kuja na wazo tofauti ambalo linakwenda kuibua hisia miongoni mwa vijana wengi sana wa Tanzania ya namna ya kuweza kushiriki katika ujenzi wa taifa lao. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na timu yako, hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Leo kupitia kongamano hili vijana wa Kitanzania wanakwenda kupata ujumbe kupitia vijana wa Songwe kuhusiana na dhana nzima ya uzalendo. Uzalendo ambao asilimia kubwa tunausema mdomoni, hatuishi katika matendo. Utakumbuka taifa hili limeundwa na waasisi wetu hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu Mzee Abeid Amani Karume, ambao wote kwa pamoja wametufanya leo tunasimama kama Tanzania. Wao waliishi uzalendo kwa vitendo, walitenga muda wao, walitenga rasilimali zao kwa ajili ya Watanzania. Na leo mtapata nafasi ya kwenda kujifunza namna ambavyo mzalendo anapaswa kuwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hapa mtakapokuwa mmelianzisha hapa, sisi tutakwenda kulibeba iende ikasambae nchi nzima. Vijana wa Kitanzania wafundishwe na waeleweshwe kuhusu dhana nzima ya uzalendo, kwa sababu hakuna taifa lolote duniani ambalo linaweza kuendelea pasipo uwekezaji mkubwa katika kundi la vijana, na vijana hao wakiwa wazalendo inaongeza maana kubwa zaidi. Na leo ndugu zangu wa Songwe, mmepata bahati katika eneo hili la uzalendo, mtakwenda kumsikia kijana mmoja ambaye uongozi wa mkoa umemleta hapa. Najua mnaweza mkawa mjamsikia sana, lakini akimaliza kusema mtamuelewa vizuri sana. Ni kati ya vijana wachache sana ambao taifa hili linawatumia kwenye kutoa elimu katika maeneo haya. Ndugu yangu Joel Nanauka, naamini siku ya leo utawatendea haki vijana wa Songwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, nafahamu tunazo changamoto kubwa sana katika eneo hili la vijana, hasa katika uwezeshaji na swala la ajira. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi ofisi ya waziri mkuu ndio ambao tunasimamia masuala ya vijana. Moja kati ya jambo kubwa ambalo tunalifanya hivi sasa ni kuendelea kuwabadilisha fikra na mtizamo vijana wetu wa Kitanzania, hasa katika eneo la ajira, Kwa kutoa elimu na kuwasaidia kuhamasisha katika namna bora ya kuweza kujiajiri na kutengeneza mazingira yawezesha kujiajiri. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyosema rasi, asilimia kubwa ya vijana wanafikiria katika ajira za kwenda kuajiriwa, lakini ajira za kujiajiri ambazo ukiangalia zina manufaa makubwa zaidi kama watu wakitumia muda wao vizuri, ndio hasa imekuwa mkazo mkubwa ambao tunaufanya hivi sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mujibu wa sera ya ajira ya mwaka 2008 inasema ajira ni shughuli yoyote halali inayomuingizia mtu kipato. Kwa shughuli yoyote halali ambayo mtu anafanya na muingizia kipato, sisi kwetu tunahesabu kama ni sehemu ya ajira. Kwa tumeanza hivi sasa na mkakati mahususi wa kuwahusisha vijana kwenye kilimo, lakini vile vile kuwahusisha vijana kwenye shughuli za ujasiriamali, ili kundi kubwa zaidi la vijana waweze kujiajiri na waache kutegemea na kuamini kwamba wote wanaweza kwenda kuajiriwa katika ofisi zetu. Kwa tumeanza na mkakati huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, na unakwenda vizuri, na hivi sasa asilimia kubwa ya vijana wameanza kubadili fikra na mtizamo. Sasa wengi wanakimbilia katika kilimo, katika ufugaji na ujasiriamali, ambao ndio hasa maana nzima ya kubadilisha fikra na mtizamo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na mambo mengine pia tunasimamia sera ya vijana katika nchi yetu ya Tanzania. Moja kati ya mambo ambayo tumeyapa mkazo mkubwa hivi sasa ni katika eneo la uwezeshaji, ili vijana wengi zaidi, tukisema kujiajiri, wawe wana sehemu pia ya kwenda kufanyia shughuli zao. Ofisi ya Waziri Mkuu tunaratibu mfuko wa maendeleo ya vijana ambao unatoa mikopo kwa vijana, na mfuko huu umeleta matokeo chanya katika makundi mengi ya vijana, na vijana wengi wamenufaika kupitia mfuko huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka hivi sasa mfuko huu tumekwisha kuwafikia takriban vikundi vya vijana 755 nchi nzima, na takriban fedha shilingi bilioni 4.5 zimetolewa katika vikundi mbalimbali kwa ajili ya mikopo ili kuwafanya vijana hao waweze kusimama kiuchumi. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao programu maalum ya kukuza ujuzi kwa ajili ya kuwafanya vijana wa Kitanzania waweze kupata ujuzi ambao utawasaidia kuweza kujiajiri. Programu ya kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaifanya na chuo cha VETA, ni programu ya kurasimisha ujuzi kwa vijana wenye ujuzi lakini ambao hawajapitia katika mfumo rasmi wa mafunzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukienda sasa mtaani kuna vijana wanajua kupaka rangi vizuri, kuna vijana ni mafundi wazuri wa kujenga, kuna vijana ni mafundi wazuri wa kuchonga vitanda, lakini hawajawahi kusoma VETA, hawajawahi kusoma Don Bosco, lakini wana ujuzi. Serikali inachokifanya inawachukua wakufunzi wa VETA, inawatoa, inawapeleka mtaani. Ikifika mtaani, wanakwenda kwa yule kijana, wanaangalia ujuzi walionao, wanaangalia mapungufu walionayo, wanamsaidia kuyaziba yale mapungufu yake. Baadaye tunampa cheti cha VETA pasipo yeye kusoma VETA. Mheshimiwa mgeni rasmi, programu hii hivi sasa katika mwaka huu wa fedha itakwenda kuwafikia vijana 10,000 nchi nzima katika awamu ya kwanza, ambao tutawapa vyeti vya VETA pasipo wao kwenda kusoma VETA kwa kurasimisha ujuzi walionao. Wote wadogo wadogo, msikubali kuingizwa katika mkenge wa kisiasa na watu wenye manufaa yao binafsi. Zoezi hili ni zoezi jema, linakwenda kukusaidieni kuwekea utaratibu mzuri ambao mwisho wa siku mtapata manufaa makubwa sana. Msikubali mtu yoyote akaingia katikati na kuwarubuni na kuwapa maneno ya uongo yenye kujenga chuki na uhasama na serikali kwamba zoezi hili halifai. Nataka niwaambie ni jambo jema, lina manufaa makubwa sana. Niwaombe mchukue fursa hii kuona kwamba mna nafasi ya kufanya na ninyi kama vijana katika ujenzi na ustawi wa taifa hili. Msikubali kuyumbishwa. Vijana ni jeuri ya taifa, muwe mstari wa mbele kuijenga taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuyasema haya